Ya habari za asubuhi ndugu zangu, bone kimya. Naamini ya kwamba mko wazima hata kama mnatulia. Na mimi namshukuru Mungu naamka nikijisikia ninaweza kusema, ninaweza nikaongea. Ingawa mwili mdhaifu, lakini moyo wangu una wivu sana. Una wivu sana ya hii huduma ama hii kazi ya injili. Najua hakuna wokovu isipokuwa kusikia injili, isipokuwa kwa kusikiliza injili ya Bwana Yesu, kwa maana imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Basi kama watu watakaa kimya, watu wa Mungu wakikaa kimya, ina maana pia kwamba kuna watu ambao hawatasikia. Na kama watu hawasikie injili, basi hawataamini. Na ikiwa hawaamini, basi hawataokoka. Ndio maana ningeomba kila mmoja, unajua kuna watumishi wa Mungu wengi kwenye grupe hii. Kwa kweli tusingelikaa kimya, kwa maana tumeitwa kuhubiri injili, na haitawezekana kila mmoja awe na njia ama na uwezo wa kuweza kutembea mahali na mahali. Unajua kuna jinsi tunaweza kuhubiri injili bila kusumbuka ama bila kupoteza ama bila kupoteza pesa nyingi. Unajua kuna gharama kubwa katika kusafiri, katika kusambaza injili. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikahitajika, lakini sasa kwa uwezo ule mdogo tulionayo, kwa njia ile ambayo Mungu amekujalia, kwa neema hiyo ndogo ulionayo, basi unaweza kufanya kazi. Unajua hii njia ya mtandao, hii njia ya WhatsApp ni njia moja rahisi ambayo nimeiona. Mtu anaweza kahubiri injili akiwa hata kitandani mwake. Kama ninavyoongea hapa, mimi niko kitandani mwangu ninaongea. Mwili mdhaifu, lakini roho yangu haitulie kabla sijatangazia mtu habari za wokovu, habari za Bwana Yesu. Hii njia ambayo ni njia ya uzima. Sisikie raha nikikaa kimya, nasikia kama moyo wangu unauma. Kama alivyosema nafikiri Daudi anasema, nikikaa kimya nasikia kama moto unawaka ndani ya mifupa yangu. Katika tumbo yangu moto unawaka. Ukikaa kimya, najua huyu alikuwa anaongelea habari za maovu aliyoyatenda, alafu akatafuta kuyaficha. Akatafuta kuficha uovu wake. Lakini basi kwa sababu ni mtu wa Mungu, unajua mtu wa Mungu hawezi akatenda dhambi, hawezi kufanya maovu yoyote yale afu akawa na amani ndani yake. Haiwezekani. Hakuna amani kwa mwenye dhambi, hakuna amani kwa mtu yule ambaye hasimame imara mbele za Mungu. Na mimi sasa nikiwa ninakaa kimya na nikitega sikio nasikia wala hakuna mtu anayeongea, basi najisikia kusukumwa kuongea, najisikia kusukumwa kusema neno fulani, kwa sababu ninajua hili neno ambalo ninaliongea linaweza likamsaidia mtu fulani anayelisikia. Labda wewe haujali, wewe umeokoka, wewe hauna haja ya maneno ya wokovu, lakini kuna wengine ambao hawajaokoka bado. Basi ukilisukuma neno hili kadiri umelipokea, na wewe unalipokeza mwingine, mwingine naye analipokeza mwingine, nakwambia neno hili linaweza sambaa ulimwengu wote, mpaka mwisho wa dunia. Neno hili linasambaa, linaenea. Ni neno tu, lakini kwa sababu ni neno la Mungu, na katika hili neno mna roho, na huyo roho ndiye analeta uzima. Basi hili neno likienda kwa mtu ambaye ana moyo, basi atalipokea, na hili neno litazaa matunda ndani yake, na yeye atalipokeza mwingine, na mwingine atalipokeza mwingine. Basi hivi neno la Mungu litaenea ulimwenguni kote bila kupoteza gharama nyingi, bila kutaabika sana.
Jamani, ndiyo maana ninawaomba sana ninyi watu wa Mungu ambao wanapatikana kwenye grupe hii, msikae kimya. Zungumzeni, tangazeni neno la Bwana, muambie watu ambao wanapatikana katika shida kwamba kuna Mungu ambaye yeye ni mkuu na anatawala mbinguni na duniani. Huyu ni mwenye uweza wote, muumba wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Basi huyu Mungu anaweza kabadili hali. Unajua kuna watu ambao wanakosa raha, wanakosa amani kwa sababu hawana Mungu tu. Basi ungepata Mungu katika maisha yako, hata motoni wewe utasifu, hata baharini wewe hautagharikishwa. Unajua kuna matumaini tele kwa watu ambao wanamwamini huyu Mungu wetu. Jamani, asubuhi ya leo najisikia kabisa kuwahimiza, najisikia kuwaamsha ninyi ambao mmelala. Msilale, kwa maana muda unapita, na kama muda unapita haurudi. Muda uliopita haurudi kamwe. Basi kile ambacho haukukifanya usifikiri ya kwamba ungali utaweza ukifanya. Hata kama ungefanya jambo kwa siku ya leo, kumbuka hili linafaa kwa ajili ya hii siku ya leo ambayo umelifanyia. Lakini kwa habari za jana na juzi na mwaka jana, neno hili halitafalia mtu yeyote, litamfalia huyu wa leo ambaye analisikia. Ndiyo maana ninawaomba wapendwa, kila iitwapo leo tujaribu kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, ili kwamba angalau mtu mmoja apate kuingia katika ule mlango wa uzima. Jamani, tufungue mioyo yetu, tusikie neno la Mungu, lakini hili neno lisiende likawa kama vile linakufa bure. Lisife bure katika maisha yetu. Hili neno likizaa matunda, hakika na sisi tutawapelekea watu matunda yale ambayo yamezaliwa kutokana na lile neno ambalo tumelipokea. Jamani, nafikiria kwamba leo mnanisikia, ingawa siongee mengi, lakini nilitaka tu niwaamshe, niwakumbushe ya kwamba jambo hili linahitajika sana. Hebu tuombe Mungu atusaidie ili kwamba tusiwe kama matasa. Unajua tasa ni mtu ambaye hazae, na kama mtu hazae basi atabaki peke yake hivyo hivyo. Lakini Bwana Yesu anasema nini katika Injili ya Yohana? Hebu tusome maandiko tuangalie. Katika Injili ya Yohana sura yake ya 12 mstari wa 24 au 24, Biblia inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Eti amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Sasa huu ni mfano mdogo ambaye Bwana Yesu ameweza kutoa, na mfano huu ameutoa kwa ajili tu ya hii habari njema ambayo tunaihubiri leo. Unajua, kama hatukuhubiri watu watakaa hivyo hivyo. Hata sisi wenyewe maisha yetu kama hayafe, hayapokee kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ama kama hatukubali kufa katika asili yetu. Unajua, mtu ni mwenye dhambi tangu asili yake. Mtu amezaliwa katika dhambi, mtu anakulia katika dhambi mpaka siku ile atakaposikia habari njema, halafu hii habari njema ikaingia moyoni mwake na kumzalia imani, halafu kwa imani ile mtu anakiri kwa kinywa chake, hapo mtu anaokoka. Sasa kama mtu hakupata neno, kama mtu hakusikia injili, basi atawezaje kuamini? Na asipoamini atawezaje kuokoka? Bwana Yesu anajua ya kwamba mtu akikaa hali ile ile hawezi kufaa, hawezi kuzaa matunda. Na sisi tukiwa hatukupokea kifo cha Bwana Yesu katika maisha yetu, basi na sisi hatuwezi tukazaa.
Na tukikaa hivyo hivyo bila kuongea, hata kama tumezaliwa, lakini tukae bila kuongea, bila kuzungumzia watu neno la Mungu, bila kufanya kazi yoyote ile ambayo inaweza kumuonyesha mtu muumba wake, jamani, tutakuwa kama matasa, hakuna kitu kitabadilika. Watu wataendelea kufia katika dhambi, na sisi wenyewe tutakuwa kama yule mti ambayo umekauka, hauwezi kuzaa matunda. Yesu anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa Kifaransa wanasema, en vérité, en vérité, je vous le dis, si le grain de blé qui est tombé en terre ne meurt, il reste seul, mais s'il meurt, il porte beaucoup de fruits. Kama mtu anakaa kimya, basi akikaa kimya, hata kama ana neno ndani yake, lile neno haliwezi likazaa matunda, bali ukitoa lile neno, linatoka nje, linasikilika. Hili neno sherti lizae matunda, sherti. Ndiyo maana Biblia inasema tupa mbegu yako juu ya bahari, kwa maana haujui yatakayotokea. Katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Eti tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Na kwa Kifaransa wanasema, jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouveras. Unajua, wakati mwingine watu wanapenda kuona matokeo ya hapo hapo, lakini matokeo wakati unafanya jambo fulani au wakati unasema neno fulani, matokeo yanaweza yakaonekana wala yasionekane hapo hapo, lakini mwishowe yataonekana tu. Na ndiyo maana wakati mtu anasikiliza neno kama hili anaweza fikiri ya kwamba huyu mtu anaongea, basi nani mtu mwenye anaweza kamata kitu anakitupa baharini halafu anatumaini kama atakipata tena? Kwa kweli hii ni kama kipindi, ni kama uongo, ni kama kudanganya watu. Yaani mtu mwenye kuwa na akili, mtu mwenye kuwa na ujuzi sana, mtu mwenye maarifa, mtu wa hekima ya ulimwengu huu, akisikia maneno kama haya anaona kama ni upuuzi tu, lakini nakwambia katika roho hii ni kweli kabisa. Unakamata chakula chako unakitupa usoni pa maji, halafu unatumaini ya kwamba baadaye ama baada ya siku nyingi utakipata tena. Utakipata tena namna gani? Kiakili havisikiliki, lakini acha nikwambie, chakula chako leo, wewe ambaye unanisikiliza, ni hili neno la Mungu, ndicho chakula chako cha kiroho. Kwa kweli ninapolitoa hivi ni kama ninalitupa tu usoni pa maji, wala sijui ni nani linafikia, kwa maana niko peke yangu hapa chumbani mwangu. Nikiwa chumbani mwangu halafu naongea, ninakuwa kama niko naongea peke yangu, lakini kwa imani ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye neno hili litamfikia. Basi na neno hili likimfikia, sherti litazaa imani ndani yake, na akizaliwa imani ikizaliwa ndani yake, basi huyu mtu ataokoka. Na akiokoka, ninajua siku moja baada ya haya maisha ya ulimwengu huu, huyu mtu tutakutana naye katika ufalme wa Baba. Unajua jamani, Mungu ni wa ajabu. Sisi hatujui atakavyokuwa ama yatakavyotokea au jinsi gani itakavyokuwa katika ufalme wa Baba, lakini itakuwa ni ajabu kama unakutana na mtu ambaye anakushuhudia na kuambia kwamba mimi leo nikiwa hapa, ingawa Bwana Yesu alikufa kwa ajili yangu, lakini nisingelijua hii habari isipokuwa nimeipokea kutokana na wewe, nimeisikia kwako. Alafu hii itakuwa ni itakuwa ni prua kama tunaweza kuita nini kwa Kiswahili. Unaona, acha niangalie Biblia inasema nini. Ya katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Aliteka mateka. Hili ndilo neno nilikuwa ninatafuta. Bwana Yesu alipopaa, yaani alipomaliza kazi yake hapa ulimwenguni, alipaa. Na alipopaa, Biblia inasema aliteka mateka. Hakupanda peke yake, bali alipanda pamoja na watakatifu, wale ambao alikomboa, waliokoka, wale waliokombolewa, alipaa pamoja na wao. Biblia inasema sisi tumekufa ama tumesulubiwa pamoja na Kristo. Tulikufa pamoja na yeye, halafu tukafufuka pamoja na yeye. Hapo ni kwa njia ya imani. Usiyatafutie katika realite ama katika ukweli ama katika uhalisi wa mambo. Ni katika roho, ni katika imani. Kwa kweli sisi ambao tumemwamini tayari uzima wetu unafichwa pamoja na yeye katika Mungu. Halafu na yeye alipopaa alijua wazi anateka mateka. Kwa Kifaransa wanasema c'est pourquoi il est dit, étant monté en haut, il a amené des captifs et il a fait des dons aux hommes. Kuna mateka ambao aliwateka, watu ambao walikuwa chini ya utumwa wa dhambi, watu ambao walikuwa katika kifungo cha giza, kifungo cha shetani, halafu akawakomboa, akateka mateka. Na alipokwenda hakuacha watu hivyo hivyo. Biblia inasema akawapa watu vipawa, wamoja wakawa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na waalimu. Hivi ni vipawa. Ni vipawa ambavyo vinasaidia kanisa. Labda wewe ni mmojawapo. Wewe si mchungaji, wewe si mhubiri, wewe si mtume, wewe si nabii. Je, wewe si mwalimu? Sasa ikiwa unakaa kimya, unafikiri ni nani mwingine atafanya hiyo kazi? Jamani, kila mtu na kazi yake. Huyu mkulima kama hakulima, ni dereva ndiye atalima? Mbona dereva kazi yake kutembeza gari, na mkulima naye kazi yake kulima shamba? Mwalimu kama hakufundisha, je, huyu daktari ndiye atakuja kufundisha? Kazi ya daktari ni kutibu na kazi ya mwalimu ni kufundisha. Basi kila mtu pa nafasi yake anaweza akafanya kazi, na hii kazi inaweza ikamzalia Mungu matunda. Jamani, ninawahimiza sana, ninawaomba katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiwasihi kwa kweli, msikae kimya. Msikae kimya, kwa sababu kuna maelfu na maelfu ya watu ulimwenguni leo wanaangamia pasipo kulisikia neno la Mungu. Unajua, katika nchi hizo ambamo Uislamu unadumu, yaani ama unatawala, kwa kweli hakuna raha, hakuna siku bure bila kusikia habari za vifo vya watu mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu. Unasikia huku leo, huko Israeli, huko nani Gaza, yaani watu wanakufa siku kwa siku, wakina Afghanistani huko, yaani Masomalia, wapi, kila mahali. Watu wanakufa siku kwa siku. Sasa wengine wanakwenda bila kusikia hata injili. Jamani, na sisi tunatulia tu, tunakaa kimya. Mahali tulipo pana amani, hakuna mtutu wa bunduki ambao tunausikia, hakuna mtu yeyote ambaye anakuzuru, lakini unashindwa hata kuongea tu.
Kuongea neno la Mungu na kulisambaza kwenye mtandao kama hivi inakushinda jamani? Basi ikiwa wewe hauwezi kusema, wala ikiwa wewe haukupewa kile kipawa, lakini sasa hauwezi kosa njia nyingine ya kuweza kuendelesha hii injili. Njia ni nyingi jamani. Unaweza ukatoa hata mali yako kwa kuisafirisha hii injili. Unaweza toa mali yako kwa kusaidia wale ambao wana kile kipawa cha kusema. Yaani hakuna mtu ambaye hawezi kuihudumia hii injili ama kuitumikia hii injili. Hakuna mtu. Na ndiyo maana katika hukumu ya wanadamu hakuna mtu ambaye atapata la kujitetea. Mungu atamudai kila mtu alichompatia. Hautasema oh, mimi sikukuwa na kitu, oh, mimi basi sukuma basi. Kama wewe una simu, una smartphone, unaweza kupokea ujumbe huu katika simu yako, basi na wewe basi msukumie mtu mwingine, huyo mwingine naye amsukumie mwingine, na hivi habari njema itaenea ulimwenguni pote. Unajua, pasipo wokovu, pasipo huyu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja kuokoa ulimwengu, basi watu wataangamia, watu watapotea kana kwamba hawana mkombozi. Mkombozi amekuja, miaka 2000 imepita, huyu ametoa uhai wake kwa ajili ya kukomboa watu katika utumwa wa dhambi. Sasa mbona watu wanaendelea kufa katika dhambi na Yesu tayari amemwaga damu yake? Hii yote utaulizwa wewe ikiwa unaweza kunisikiliza kwa wakati huu. Bwana Yesu ndiye amesema eti asingelikuja hawa watu ambao walimsikiliza hawangalikuwa na dhambi. Lakini sasa kwa sababu amekuja na akaongea nao, basi hawana la kujitetea. Watajitetea kwa njia gani? Wamemsikia lakini hawakumwamini. Na sisi tunasikia injili na tunasikia umuhimu wake, inatuambia wajibu wetu, lakini hatuutimize. Basi kama hatuutimize tutahukumiwa, na tutakapohukumiwa basi tusilalamike, tusimlaumu mtu, ni sisi peke yetu ndio tunasababisha hayo. Jamani, Bwana atusaidie. Neema ya Baba iwe juu yetu sisi sote. Siku ya leo ujaribu kujifikiria, mimi ninafaa nini? Faida yangu ni gani? Kwa nini nimeokoka? Je, unafikiri umeokoka tu ili kwamba ubaki hivyo hivyo? Hapana, hayo sio mapenzi ya Mungu kabisa. Jifikirie kwa siku ya leo. Basi Bwana tubariki, akitujalia nafasi tutaongea tena. Basi iweni na amani nyote, na neema ya Baba endelee kuwa pamoja.